Polisi mkoani Dodoma limekamata abiria mmoja akisafirisha zaidi ya misokoto ya bangi 2000 kutoka mkoani Morogoro kuelekea jijini Arusha, huku likiwatahadharisha madereva na makondakta wanaoshiriki ama wanaoshirikiana na wahalifu. Kutoka jijini Dodoma, mwandishi wetu Michael Msilo anayo taarifa zaidi.
Ifahamika kwa jina la Isaya Peter, mkazi wa Sokoine 1 mkoani Arusha, amekamatwa katika kizuizi cha Chenene wilayani Chamwino mkoani Dodoma akiwa na misokoto hiyo ya bangi ndani ya begi, ambapo hapa kamanda wa polisi mkoa wa Dodoma SSP Gilles Muroto amesema mtuhumiwa huyo anashikiliwa na jeshi la polisi na kwamba operesheni hiyo ni endelevu.
Katika safari kuna watu wazuri na watu wabaya. Ndio wanasema katika msafara wa mamba na kenge wamo. Ndio maana mnaweza mkakaa hapa kwa sababu mnasafiri na kenge. Kenge hawa ni wahalifu ambao wao wanakusudia kupata kipato mahali ambapo sio halali. Sasa hapa tunapata bangi. Bangi karibu kete ngapi? 2000 na kidogo. 2100 bangi. Wanaopelekewa ni watu wa Arusha. Sasa lazima hivi vitendo tuvidhibiti.
Katika hatua nyingine, kamanda Muroto ametahadharisha abiria wote kuepuka kupewa chakula ama kinywaji chochote na abiria asimfahamu ndani ya basi, kwani kumekuwepo na baadhi ya abiria ambao wanaweka madawa ya kulevya ndani ya vyakula kwa lengo la kufanya uhalifu.
Pewa biskuti au soda kwenye gari, anayekupa humjui, huo ni uhalifu unafanya kwa hasara yako. Tuna matukio ambapo watu wanakaa kwenye siti moja, anakupa story, pipi, unakula, anakupa madawa kulevya, matokeo yake anakuibia pesa, anakuibia simu, anakuibia laptop, anaondoka.
Wake dereva wa basi lilokutwa na misokoto hiyo ya bangi Bwana Eric January amesema.
Funza kwetu ni kuhakiki tu abiria huyu anasafiri, je, begi yake anasafiri naye amewekwa nembo yake, siti namba na jina kwenye begi yake imeandikwa, ili panapotokea tatizo kama pasio na malumbano ya kusema begi sio ya kwangu. Kwa hivyo inatupa unafuu kwa kondakta hata kwa dereva. Kama hivyo tumeshuka kwenye gari, tumechukua begi yake, tumechukua tiketi yake, tumefananisha siti namba na begi imeandikwa jina lake na namba ya siti aliyokaa, basi hapakuweza kuwa na usumbufu mwingine zaidi ya yote zaidi ya sisi kutoa maelekezo tu kwa askari na kama kuwa mashahidi upande wa askari basi.
Kutoka mkoani Dodoma, mimi ni Michael Msilo, ITV.